Tash hata yeye hataki drama, na by the way amesema now ameamua 2026 ikuwe mwaka wake wa amani, yani mwaka wake wenye si wa kushinda akivurugana huku na watu. Hmm? So wadau, Tash amesema yeye ana issue na Kanyari, so wamekaa chini, wamepanga mikakati hapa na pale, wakasikizana tu vizuri hadi Tash like ako free na ako willing wako parent wale watoto, hata wakifikisha hata 25 hata nini, wako sawa. So ameamua like hata Kanyari akitaka wale watoto wakae nao mwezi, miezi 2, yeye ana issue, bora baadaye watoto watarudi tu kwake, yani aone tu ile presence yao kwa life yake. Na kuna kitu moja guys niliwaambia, na hii najua ni kitu ya kweli, ni venye tu Tash si mtu wa mtandao, na kuna vitu tu hamwezi jua, yeye mwenyewe ndo anajiwekea. Kazi yetu tu ni kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Kuna video nili post jana, na ile video endeni muwatch guys. Kuna kitu ambayo Tash amevaa kwa shingo, na hapo chini mtu anaweza sema tu ni cheni ya kawaida, but guys, ile ring, anyways, sitaki tena nijirudia hapa ni repeat, nifanye repetition. Watch that hiyo video iko tu hapo chini ya Tash. So mnakumbuka hii time Kanyari alikuwa anapenda sana kuattack Tash. Hata issue si Tash, cause Tash mwenyewe hajiongea, like watu walikuwa wanaongea kwa niaba yake, na wakiongea kwa niaba yake, sijui kama mnaelewa, walikuwa wanaweka maneno like watu walikuwa wanaweka maneno yake yenye hajasema kwa mdomo zao. Ushaona mtu anaenda kuongea ati ulisema na wewe mwenyewe kuongea kitu. So hivyo ndo watu walikuwa, so wakikuja waseme like Tash amepanga kwenda na watoto UK, we Kanyari utaamka US America, utaamka tu siku moja upate watoto wako hawayuko, uendea watoto wako. So hiyo time walikuwa like wana put a lot of pressure kwa Kanyari, so na yeye anapresiwa, ajui atafanya nini. Hiyo time tuseme hakuwa anaelewa Tash, cause I feel like saa hii ndio Kanyari na Tash at least wamekaa chini wamesikizana hapa na hapa na hapa. Hiyo time nyingine, ile time Sky aliwafanya wapatane, hawakuwa na that much time ati ya kukaa chini waelewane, wajuane, huyu anapenda nini, huyu hataki nini, hivyo hivyo. That's why ulikuwa unaona, that's why Kanyari alikuwa bitter na Tash, cause hiyo time bado hakuwa amemjua hivi ile, but si muliona tu vile waliketi chini wakasikizana, mambo imetulia. So Tash tena kuko ako like yeye ako free, Kanyari achukua watoto aende nao kwenye anataka, but bora tu wale watoto watarudi pale, anawaona like anawaona, na sijui ni nini iko like Tash ana issue borake anaona wale watoto. Kuna kitu tu like Tash aliambiwa na Betty. Na wacheni niwaambie guys kitu moja. Unajua mtu akikaribia kuenda ana feeling like kuna ile tu ile feeling, na hiyo watu wenye wanaisikianga ni wenye wako kwa hiyo journey ama wako kwa hiyo safari ya kuondoka kwa hii dunia. Like kuna ile feeling tu unakaanga hivi unaona your days are numbered, eh? Alafu unaanza kujipanga polepole. Maybe Betty aliambianga Tash, yeye ni wewe, nimekuacha hao watoto. Najua si damu yako but ni wewe nimekuacha hao watoto. So mtu akikwambia hivyo utafanya kuacha wale watoto alafu tena baadaye waanze kuteseka, ni laana pia, ni curse. So Tash itabidi ameng'ang'ana wale watoto, make sure amewalea, hata kama wakishafika 18 nao ni watu wakubwa, anaweza like wapea ile space yao. But haimaanishi juu wako kwa life yao ati anyang'anye Kanyari watoto. Unajua ndio ile kwa mentality ya watu, na pia kwa Kanyari ilikuwa pia imemuingia. He thought that this guy yako hapa kutafuta tu makaratasi atoroke na watoto wake, but hiyo iko intention yake. Yes, cause angekuwa na hiyo plan angekuwa ashafanya kitambo sana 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 sana. And also hakuna kitu unaweza fanya katikati ya wale watoto Kanyari akose kujua. Remember Hao watoto ni watoto wanapenda like their dads, both dads, Kanyari na Tash. So hata kama ni kitu ingefanyika, hao watoto wangeenda waambie Kanyari na hamngekosa kusikia Kanyari akiongea, by the way. Yeah, na hawezi betray baba yao, that is Kanyari, to that extent. Wangekuwa washasema kama kungekuwa na kitu iko planned ama nini nini. Though pia watoto walikuwa wanataka kusomea huko, but haingewezekana. Haingewezekana. Yeah. So Tash amehandover wale watoto tu kwa Tash, kwa Kanyari freely, yeye hana issue. Yeye hana issue, hayuko pale kunyang'anya Kanyari watoto wake, hayuko pale kuamua wale watoto. 'Cause by the way, kama angekuwa na suffer in any way, wangekuwa washaongea. Sky ni mtu very talkative, ni mtu like, ni wale watu tu huwezi waumiza wakiwa wamenyamaza. Tungekuwa tushajua, angekuwa asha expose Tash, but hiyo ku happen, that means that Tash is a good dad, good father. Hiyo ni mfano mzuri wa stepfathers. Kuna watu wanasemanga, "Oh, stepfathers wanakuanga hivi na hivi na hivi," but umejua kutoka kwa Tash. Hapo nyuma watu walikuwa na mtusi, walikuwa wameongea maneno mingi like machafu kumuhusu, but later amekuja kurealize, oh, kumbe hizo zote tu zilikuwa tu propaganda, ni watu tu walikuwa na wivu. Na ndio maana mulisikia Kanyari ati amekuja amechange, ameanza kusema Tash ni familia, Tash ni mtu mzuri, atakaa na watoto for the time being mpaka mi nijipange. Alikuwa anajua kitu anamaanisha. Kanyari alikuwa anajua kitu anamaanisha. Alikuwa ashaketi chini na Tash. Tash akamwambia, "Unajuaje mzee, si uko hapa ni kunyang'anya watoto. Najua watoto ni wako, damu yako, but mi niko hapa juu nilikuwa naishi na mama ya watoto na kuna venye tuliai aliniambia." So hiyo ni kumaanisha Kanyari yako free, akitaka achukua watoto wake for a month, 2 months, hiyo ni sawa. Of which hata hiyo one week iwezi, nilikwambia this guy ni mtu ako busy juu ya church and all that, hawezi pata time ya kukaa na watoto for that long, na kwa hiyo nyumba kuna wife, unless sasa apate wife. Of which alisema akipata, like, yeah, akipata atachukua watoto wake wakuwa anakaa pale hata kamwezi nini nini and all that, but for the time being vile Kanyari alisema, but mjue Tash hana issue, anajua tu vizuri sana tena sana that watoto si wake na si damu yake, but ile bond wamecreate na hao watoto ndio inafanya asitoke pale, na anajua hata watoto wenyewe like wanaweza lia sana, wanaweza feel heartbroken. Ushaikuwa attached to kitu ama to someone, akiondoka you feel like your world imeisha. Hata kama tu ni pet yako pale nyumbani, a cat and all that, a dog, and imekuja ikakufa, what do you feel? You feel like, yani kuna vile una feelingi. So niambie, Tash akiondoka kwa life ya wale watoto, vile wanamsifianga all the time, wakifanya kitu utapata the whole video da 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 da. Ni vile this guy si mtu wa social media, tungekuwa tushajua kila kitu mzuri kumuhusu. Ni vile tu Sky hawezi kuja kumuongelelea mazuri yote and yet yeye mwenyewe si wa social media. Watu waanze kufocus tu na. Yeah. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video.